Ni wiki ambayo mnyama wanalunyas wanatamba kuelekea katika siku ya tarehe 20, siku ya Yaumul Juma, ambapo watakuwa na mchezo wa ufunguzi wa mashindano ya AFL dhidi ya Al Ahly kutoka nchini Misri. Majira ni saa 12 kamili jioni. Vipi kwa wananchi? Wananchi wao weekend hii wana mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara NBC dhidi ya Azam FC, dabi ya Dar es Salaam. Watakwenda kucheza pale katika dimba la Azam Complex Chamazi. Kama ulizani wananchi hawana shughuli ya kufanya wiki hii, wanayo. Lakini wana hali gani wakitizama hamasa kubwa inayofanywa na semaji la Simba Sports Club Ahmed Ally pamoja na wanasimba kwa ujumla kuelekea siku ya Ijumaa? Wao wana hali gani mtaani? Hapa nipo na LastBorn, yeye ananiambia kwa upande wake nini cha mno anakiona, lakini pia kuelekea michezo dhidi ya Azam FC ana nini cha kuzungumza. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalam Aljad Aziz Ali Shentembo. Anayekupa picha ni Wilvin Trent na tunadhaminiwa na Auto Medal Motors Tanzania Limited. Hawa ni waagizaji hodari wa magari aina zote kutoka nchi tano tofauti kuja hapa nyumbani. Wafuate Dar Free Market Dar es Salaam Tanzania, ndipo ofisi zao zilipo, ama kule Instagram @MedalMotors. Mapembe Lokago, hawa ni watu dume kwelikweli, wanasafisha mizigo kutoka China kuja Tanzania na ukanda wote wa Afrika Mashariki na Kati. Ndani ya siku 28 tu mzigo wako unakuwa umefika hapa nyumbani. Karibu, niko na LastBorn, mzee wa Young Africans, mzee mwananchi, mzee wa wananchi.
Yeah.
Upo vizuri?
Ipo vizuri mzee, mambo fresh, maendeleo good, hivyo siku zinaenda, ndio kila kitu kiko bie.
Mambo ni aje? Kila kitu kiko vizuri? Siku zinaweza zikawa zinaenda lakini haziendi ukiwa na furaha. Hii wiki hivi mnafanya nini hapa wananchi? Naona kama wananchi mmepoa kweli kweli.
Hii ni wiki ambayo wananchi tumepumzika, tuko tunafanya maandalizi kuelekea mchezo wetu wa Jumapili dhidi ya Azam FC. Unajua zamani ulikuwa ukisikia Azam FC, unajua ni mechi ya kwenda kuwacheka Azam kwa kutupa Mudathiri, Faridi Musa, lakini siku hizi imekuwa ni topic tofauti kabisa. Yaani siku hizi mentality ya kwanza inayotujia mashabiki wa Yanga tukisikia kesho ni Yanga na Azam, inakuwa kwanza ni mechi ya kwanza ya kwenda kumcheka Feitoto kabla ya kimbinu na mambo mengine. Kwa hiyo tumejiandaa na mechi nzuri kuanzia kwenye kumcheka Feitoto, kwenye maandalizi ya kwenda kuushinda mchezo huo. Tunajua ni mchezo ambao unaenda kuwa mgumu, ni mchezo ambao unatoa picha kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC, kwa sababu ni mchezo ambao kama Azam atashinda kwenye mechi ya dabi ya Yanga na Simba, lolote litakalotokea lamfanya Azam awe kwenye nafasi nzuri ya kubaki kileleni kwenye msimamo, na ukiplasia majirani wanaenda kucheza kwenye African Football League, kwa hiyo wanaweza wakawa wasicheze mechi kadhaa za kwenye ligi. Kwa hiyo mpaka baadaye kuja kumpata mtu wa kwanza regular kabisa wa kukaa pale namba moja, inaweza ikawa imeathiriwa na mechi ya Yanga na Azam. Kwa hiyo ni mechi ambayo tumejiandaa vizuri. Jumapili panapo majaliwa tunaenda kuangalia mpira safi, mpira mzuri, mpira la maana, sio mpira la kupiga kelele nyingi, ni mpira ambalo vitendo vinajielezea zaidi.
Kwani kuna watu wanapira la kupiga kelele nyingi?
Ya, kuna watu wanapira la kelele nyingi. So unaziona hizi kelele wiki hii, lelelelelelele, kikaenda kikashuka, sijui we paint the city. You cannot paint the city na makaratasi.
Hivi haiumizi?
Anza hapana. Yani mimi nashangaa siku hizi, unajua mpira umebadilika sana. Siku hizi tunasema unaitoa ile football from the oral talks to the business form. Uwezo kuwakimbisha watu kutoka kwa miguu Msimbazi mpaka Coco Beach, afu bila sababu za msingi, ukifika tu unaenda kuongea. Wa translate wale watu kuwa asset ambayo inakuingizia kitu mfukoni kama timu, kama taasisi. Sasa wewe unatoka unaimbisha watu kikaenda Simba kidedea si nini nini, wakifika Coco Beach wamepigwa na jua, siku imezama, jua limezama, wanaondoka zao. Wachukue wale watu wauzie vitu vya klabu, wasambaze, kwa sababu mimi nimefanya survey ndogo as we speak, jezi za Simba za kimataifa hizo za African Football League zimevaliwa chache kuliko hata jezi za Azam mnavyoziona mtaani. Wewe mara yako ya mwisho kuiona mtu amevaa ile jezi mpya iliyozinduliwa ni lini? Unaweza kuniambia ni kuanzia uzinduzi umetokea. Kwa hiyo wale watu wangeweza kuwatumia kuwa translate wakanunua bidhaa za klabu kuliko kuwachukua kuwaimbisha ili uonekane tu na wewe umetoka na kikundi cha watu umeenda kuwaimbisha. Watumie wale watu kutoka kwenye oral talks waweke kwenye business form wa kuingizia hela, taasisi ipate pesa. Kwa hiyo ni kelele za wiki nzima ambazo hazina faida kubwa sana. Kwa mfano juzi tumeona hapa wamekuja na kampeni yao ya Paint the City. Sasa unazunguka kote huko unakuja kubandika vikaratasi. Paint the pitch, paint the ground. Ifanye ile mechi ionekane. Afu cha ubaya kabisa kinachonihuzunisha kabisa, wameweka viingilio vya Yanga. Sasa kelele zinakuwa nyingi. Wangekuwa wameweka viingilio vyao vile sijui buku tatu, buku mbili jero, ngapi. Lakini sasa ukishaweka viingilio vya Yanga utapiga kelele wiki nzima, afu mwisho wa siku bonanza lile litakudodea tu. Yani lazima yani aliwezi likajaa. Vile viingilio wananchi tunaweza tukavi afford na ukaona capacity kubwa ya Wananchi wako kiwanjani.
Kwani unaamini viingilio vikubwa ndio viingilio vya Yanga Afrika?
Ya, viingilio vikubwa Yanga tumekuwa na utamaduni tokea zamani sana. Brother, tunaongelea ile Yanga ya kuitoa kwenye maneno kwenda katika business form. Kwa hiyo tunawachukua mashabiki kama assets za kwenye club, tunawatoa sehemu moja tunawapeleka sehemu nyingine.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Tubakie hapa hapa kwenye Painting the City. Unaamini ni kwa kiasi gani hizi hamasa ambazo zitakwenda kufana siku ile ya EFL? Kwa sababu kuna wengine wanasemaje, ukisema kwamba hii haina faida, mbona na nyie huwa mnafanyaga haya maandamano na nini kabla ya mechi zenu?
Ni maandamano ambayo tunayafanya katika positive way. Ukiona Yanga wameandaa maandamano, it's either jogging, it's either wamekaa sehemu wameandaa kitafrija, sio kuwachukua tu Msimbazi ambao wajui, hujawapa invitation, hujui umetoka wapi, unaenda nao Coco Beach, ukifika Coco Beach unawaimbisha, unawachezesha, wanaondoka. Yanga wakifanya jambo wanalianalyze faida zake na hasara. Umeona jogging za wananchi zimefanyika vizuri pale, umeona tumefanya documentary kule. Ni events ambazo zinaleta hamasa, lakini zinakuwa katika namna klabu inapata kitu na mashabiki wananufaika na klabu wao kwa namna moja au nyingine, sio kuchoshwa tu siku nzima. Kwa hiyo ni aina ya hamasa ambazo labda kwa mawazo yao wanaweza kuwa wamezichukua ni hamasa nzuri, lakini kwetu sisi sio zile hamasa za kwenye mechi. Kiingilio mzunguko 7,000 hahitaji mwananchi kumfanyia hamasa. Mwananchi anayejielewa ambaye anataka pira la maana, pira ambalo unaliona kabisa pira kweli, 7,000 ni la ndogo, lakini wao wiki nzima wataimba hapa, wataposti asilimia za viingilio vilivyonunuliwa, lakini mwisho wa siku uhalisia tunaujua. Ni viingilio ambavyo wanasimba wengi hawezi kuafford, wanasimba wengi wamekata tamaa, wanasimba tunaojua VIPB wamehamia mzunguko, kina mzee wa saluti siku hizi wanakaa mzunguko, kina dokta wa Simba wanakaa mzunguko, wanakaa mzunguko wapendi, wanakaa mzunguko kwa sababu viingilio vile vya Yanga haviwezi pale VIPB, VIPA tunaona vinavyokuwa kwenye Royo. Kwa hiyo ni viingilio ambavyo vinaumiza wanasimba, lakini kwa wana Yanga vingekuwa affordable na watu wangeingia uwanjani kwa wingi tu.
Hii Paint the City haijafika mlangoni kwako kweli?
We wasije wakajaribu. Unajua saa hizi magonjwa yamekuwa mengi, mashabiki wa Simba wanasababisha siku hizi hadi umeme unakatika. Saa hizi wametuletea uchafu, ni kipindupindu, kolera hii. Hauwezi ukawa unabandika kitu wakati una uhakika na timu yako. Unaenda kucheza dhidi ya Al Ahly, unakazana kubandika makaratasi mtaani ili kuwa motivate watu kwenda uwanjani. Simba na Al Ahly mimi nitegemea ni mechi ambayo shabiki wote wa Simba anakuwa inspired mwenyewe bila hata kubandikiwa makaratasi. Lakini ukishaona wanaanza kubandika, kuchafua magari ya watu, kuchafua nyumba zetu, kuchafua jiji letu safi la Dar es Salaam, kila siku tunapambania usafi, sioni kama kuna faida. Mechi moja, mechi mbili uwezo ka paint the city. Paint the city, umefika finali huko mashindano makubwa kama tulivyofika last time kombe la shirikisho barani Afrika. Ndio kwanza uzinduzi wa mashindano ambao ni mapya, una paint the city, una paint nini? Mpinzani ambayo tunajua obvious ni mpinzani ambaye utafurukuta kwako nyumbani on aggregate utaondoka. Kwa hiyo sidhani kama ni kampeni nzuri kwa nyakati usiku. Unajua hatumsifii Kamwe kwa sababu tumeona tukumsifia. Kamwe ni mtu ambaye anakaa chini anakuja na idea nzuri. Alikuja na idea ya Stephane Aziz Ki. Wananchi wanaouza vipensi kwenye maduka yao walipata faida ya siku ya Aziz Ki wakauza vipensi. Sasa wewe unakuja na siku ya kupaint the city, umeenda stationery una print makaratasi yako kutuchafulia jiji letu, unakuja eti una paint the city. Transform hicho kitu kiwe pesa, aidha upate wewe, wanapata basi hata mashabiki wako au wanamwenzi mtu fulani. Kwa hiyo ile unampa kongole bwana Shaban Ali Kamwe, lakini huyo wa kupaint the city acha aendelee kupaint the city. Unajua alisha paint maneno kibao, watu wamemzushia mengine kibao. Sasa aendelee tu kupaint. Sasa amekuja kupaint the city, sisi wananchi tunaenda kupaint on the pitch. Unaona magoli yanafungwa, mpira, magoli ya walali yanafungwa, kila kitu kinafungwa cha walali. Kwa hiyo waache waendelee, kwa sababu ni wiki yao, ni wiki ya mashindano yao ambao wanaamini wao ndo wanaweza kucheza huko. Wakati kuna timu kama Enyimba zinacheza, kuna timu kama Mamelodi mpaka shirikisho lao limewagomea kabisa kustopisha ratiba ya ligi kuu. Kuna timu kama TP Englebert Mazembe nchi yao ya Kongo imegoma kabisa maingizo ya mambo hayo mapya ya kwenye EFNL yasiingiwe nchini kwao, wamekuja kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini kwa sababu wao ni wageni wanaona kama wako kwenye kitu kikubwa, acha endelee kutamba. Lakini kwa watu wa football, kwa watu wa soka tunaona ni vitu vya kawaida. Nimeona juzi wanasema Simba ndo klabu pekee inayomleta Infantino Tanzania, dimba la Benjamin Mkapa. Ni mambo ya kawaida sana kwa Wanayanga. Mimi ukienda kwenye peji yangu pale ukascroll chini chini utakutana na picha nimepiga na Infantino, utakutana na picha na Samuel Eto'o, utakutana na picha ya mwamuzi mkubwa kabisa nguli pale nchini England, utakutana na picha niko na mtu kama Ronaldo. Hii mimi sikuibii.
Cristiano?
Cristiano sikuibii. Hii nenda kwenye peji pale utaikuta nipo. Na Interview ikiisha hata ni vile simu sina ningekuonyesha. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vya kawaida, lakini kwa wanasimba vinakuwa vigeni. Tuliona Barbara alipiga picha na Samuel Eto'o hapa, wakasema sijui kuna project kuna nini, wakati kitendo tu cha kupiga picha ni kitendo cha kawaida. Kwa hiyo to me Infantino kuja Tanzania sio big deal. Hata angekuja Sepp Blatter mstaafu sio big deal. Anavyokuja Patrick Motsepe sio big deal, kwa sababu ni binadamu wa kawaida ambao wanaendesha mashirikisho ya mpira, na week out week in tunaona kwenye vikao. Walikuja last time kwenye kikao Arusha walionekana, walikuja kwenye mechi ya Ngao ya Jamii Mayele anawapasua 2-0 2-1, walikuwa wanaonekana. Kwa hiyo sio vitu vipya in such, lakini ni kwa sababu wao wanachukulia kwa ukubwa. Acha endelee kuvichukulia kwa ukubwa, na nikuibie tu siri. Simba si wanasemaga wamefika finali. Walifika sasa finali kwenye mashindano kama haya. Ni mashindano ambayo hayaeleweki misingi ipi ya timu zimechukuliwa, haieleweki. Kwa mfano Enyimba sio level moja na kina Mamelodi, lakini yuko pale. Enyimba ana mafanikio makubwa kuliko labda tuseme AS Vita, lakini bado Enyimba unamuona pale. Kwa hiyo haya ndio mashindano ambayo hata Simba wakifanikiwa kufika hatua za mbali, baadaye watakuja kuambia hey, sisi tulishiriki bwana CAF Champions League na tukafika finali. Ndo mashindano haya sasa. Ndio maana ile topic ya ubishani ya Simba alifika finali 90 na ngapi sijui ile haiishi, kwa sababu alifika finali kwenye mabonanza ya CAF na sio mashindano ambayo ni regular, ambayo unajua kabisa year out year in yataendelea kuwepo kama CAF Champions League na CAF Confederation, kwa sababu ni mashindano ambayo it's like kama CAF wanayatest, yakikubali wanaendelea nayo, yakikataa wanayaacha. Kwa hiyo ndo Simba naye alifika finali kwenye mashindano ambayo ya CAF Cup ambao CAF walikuwa wanajaribu tukifanya hichi na hichi kitaendana. Kwa hiyo to me ni watu ambaye ni walimbukeni wa mashindano, that's why wanapiga makelele wiki nzima, wanazunguka mara sijui paint ze nini paint ze nini, lakini unajua kurukaruka kwa marage ndo kuiva kwake. Au wale wanaosema wana paint now the city watakuja watacheza dhidi ya Young Africa, watacheza dhidi ya Simba this week, afu nyinyi mtarate nani alicheza na Al Ahly vizuri, ni Young Africa au ni Simba? Unajua maneno kidogo, kula nyama nyamaza, tukutane on the pitch. Mpira unapigwa, pasi inatoka kwa Pacome inaenda kwa Max, inatoka kwa Max, unaona inakuja kwa Yao, inaenda kwa Yao, inakuja. Kwanza umeona balala Yao ndugu yangu, yani Yao vinaweza vikawa ni vile viduchu karibu 20. Kapombe kwa sababu ni mkongwe, amecheza timu ya taifa kwa mafanikio, wanaweza kuwa kama Kapombe 6 mpaka 7 ili kumfikia Yao mmoja. Sisi tunaona assist anazotengeneza, sio assist kama zile za beki zao zinazopiga striker amekutana nayo tu amekunjuka amefunga. Ni assist ambazo zinatengenezwa. Assist ya Yao kwa Atola dhidi ya Geita, anasimamisha mpira usitoke kwenye touchline, anaurudisha, anauseti, anauweka kwenye space, Pacome anakuja anapiga what a shoot. Kwa hiyo ni beki namba 2 ambaye amekamilika kuanzia kwenye kushambulia, kukaba, kutafuta zile half chance kuwa full chance. Kwa hiyo ni beki ambaye yuko kwenye standard nyingine sana ya Tanzania. Walianzaga kwa Juma Shabani. Tukasema hapa tunaonea Juma mzito nini, lakini kwa Yao hawana discussion, no discussion ahead. Yao yuko class nyingine tofauti na beki namba 2 hapa Tanzania.
Hapo hapo kwa tumalizie hapo hapo kwa Yao na wengineo. Umesema wana paint the city. Nyinyi mnaenda kupaint kwenye pitch, si ndio? Ndio. Balaa tutaliona Jumapili dhidi ya Azam, unadhani itakuwa ni mechi ya namna gani kwa upande wenu?
Ya, itakuwa ni mechi ngumu, ni mechi ambayo Azam anataka kubaki kileleni kwenye msimamo, ni mechi ambayo Young Africans tunataka tuendelee kusanya alama kwa sababu Azam ametuzidi alama 1. Tukishinda mchezo huo tunakuwa tumemwacha nyuma alama 2. Kwa hiyo ni mechi ambayo Mwalimu Gamondi anaenda kwa confidence ya hali ya juu, wachezaji wa Yanga wakiwa na pressure kutafuta matokeo, kujitoa kule sasa kwenye 3 kuja kwenye namba 2. Kwa hiyo ni mechi ambayo na imani ni mechi itakuwa ngumu, lakini mwisho wa siku Young Africans ni timu kubwa. Young Africans na Azam haikuwa mechi nyepesi, lakini mwisho wa siku Yanga tunachezaga mechi ya Yanga na Azam kikubwa. Kwa hiyo nategemea moment za ukubwa. Inaweza kuwa ni mechi ambayo Azam wanaweza wakawa wametuzidi kwenye kushindana nguvu, kwenye shoot on target, lakini sisi tutapata tu na imani, yani tutakuja tu zile moment za mchezaji mkubwa kuamua mechi kama last time alivyoamua Farid Musa Malek pale dhidi ya free kick ya Aziz Ki, imekula besela, kipa amejitahidi kuitoa, amekuja amemalizia Farid Musa Malek. Kwa hiyo na imani zile moment zitakuwepo kwenye mechi ya Yanga na Azam. Hata kama Azam watakuja watakuwa na siku nzuri sana kiwanjani siku hiyo. Yanga watatokea tu wachezaji wawili wakubwa, wataiamua mechi, mechi itaisha sisi tukiwa na pointi 3 kwenye uwanja wao na maisha mengine yanaendelea tukiwa tumejisogeza kidogo kutoka kule namba 3 kwenda 2 au kama ni 1 sawa, lakini ni mechi ambayo tunaenda kushinda ukiacha kumcheka Feitoto.
Kiacha?
Kumcheka Feitoto. Unajua ukisikia Yanga na Azam sio tena Faridi, sio tena muda, ni mechi ya kwenda kumcheka Feitoto. Ni mechi ambayo tunamtuma photographer wetu akatafute picha ya kumcheka Feitoto. Ni mechi ambayo tunatafuta movement za hola za Feitoto. Ni mechi ambayo hatumruhusu Faisal kupiga shuti. Ni mechi ambayo Feisal akirudi kwenye vyumba vya kubadilishia nguo lazima aikumbuke Yanga. Ni mechi ambayo Feisal akiingia kwenye ile riser ya Azam kuondoka uwanjani lazima afunge dirisha, maana vicheko vya wananchi vinakuwa ni vikali. Kwa hiyo ni mechi ambayo imepambwa na Feisal fulani na imepambwa na mbinu fulani za Mwalimu Gamondi.
Lakini hapo hapo kwa Feitoto. Feitoto yupo chini ya Jean Baleke Otos kwenye zile mbio za mfungaji bora. Yupo chini ya Jean ambaye jana magoli 5, yeye ana magoli 4. Nyinyi Young Africans kuachana na Aziz Ki Stefanie na kina Pacome Zouzoua, hamna striker ambaye yupo pale juu kama alivyokuwa Jean Otos Baleke kwa Simba Sports Club. Feisal yeye ni kiungo, lakini ana magoli mengi kuliko hata mastriker wenu nyinyi. Hauoni kwamba hii imekaa upande upande hii?
Ana magoli 5, ana magoli 4, ana magoli 3. Magoli dhidi ya mpinzani nani? Dunia saizi imeshatoka huko. Saizi kuna TV license, kuna mambo kama ya Gates Collection, mashabiki wanaingia kiwanjani. Feisal wote tunajua mazingira aliyofunga magoli 3 dhidi ya Kitayoso. Ni magoli ambayo hata wewe ungekuwa ni mchezaji ungeyafunga. Timu iko 11 against 5 players, goalkeeper akiwa wa 6 golini. Kwa nini mchezaji asifunge magoli? Tunataka tuanze kumhesabia magoli kutokea ile mechi ya Kitayoso, ukishaiacha kuja hapa. Obviously kuja ku realize ana goli moja, si ndio? Kwa hiyo huwezi ukamweka Feisal class ya Jean Baleke Otto. Utakuwa unakosea kabisa. Baleke yuko class ya juu sana kuliko Feisal. Hata kama Baleke ni striker, Feisal ni midfield. Magoli hata Feisal angekuwa saizi amemzidi Baleke 4 5, bado Feisal angekuwa na uwezo mdogo tu wa kufunga kuliko Jean Baleke. Kwa hiyo to me
Wanauliza kwa upande wenu hamuoni Hafidhi pale.
Hafiz atakuja, unajua kuna nyakati zinakuja. Last time Mayele hapa ameanza mechi 5 akufunga goli, kelele zikaanza, ameachwa na 6-2 Sabilo, kelele zikaanza, ameachwa na Moses Phiri, kelele zikaanza. Chukulia scenario ya Saido Ntibazonkiza, hakuna mtu alitegemea atakuja kumpa pressure Mayele, ameamka dakika za jioni amefunga. Kwa hiyo as long as bado ni mechi ziko zaidi ya 10 plus za kwenye ligi kuu, hata kama striker wako hajakupa kitu chochote, atafunga tu. That's why saizi unamuona Waziri Shentembo anafunga, Jean Baleke anafunga, kuna moment hata mwalimu wa Simba mwanzishi. Kwa hiyo mimi na imani Hafizi atafika sehemu tu ataipata climax yake, ataanza kufunga, na hata kama sio Hafizi atakuja Clement Mzize atafunga, atakuja Kennedy Musonda atafunga. Siku hizi Yanga tushatoka kwenye individual brilliance za wachezaji, individual performance za wachezaji. Unajua kwa mfano last time Simba aliweza kusherehekea kwenye Simba Day kiatu cha Sakho. Timu ya mpira wa miguu haisherekei ile tukio, inaenda kumpongeza mchezaji. Lionel Messi, Cristiano Ronaldo mara kibao tunaona wanashinda Ballon d'Or, wanaenda uwanjani kupongezwa na mashabiki, haendi kuonyesha mashabiki kwamba tumeshinda this season 2022 this Ballon d'Or au this Golden Boot, wanaenda pale kupongezwa. Sasa Simba walienda na kiatu cha Sakho baada ya kukosa ubingwa kutoka patupo Tanga wa jamii, walikosa kipindi kile, wakajinadi na kiatu cha Sakho. So to me, hata kama tutapata goal score, as long as tutaweza kutetea taji letu la ligi kuu ya NBC, goal score, that's not a big deal. Saido ametoka goal score, Simba hakupata chochote last season. Fiston Mayele ameondoka na kiatu last season, this time ameondoka nacho, hajakiacha Yanga. Sakho ameondoka na kiatu chake, kukiacha Simba. Kwa sisi tunaangalia collectively, kama magoli yatakuwa yanatokea kwa kina Pacome, kwa kina Max, kwa kina Yao, timu inapata point 3 week out week in, mechi zinaisha, tumetetea taji letu, kombe letu la baki kabatini kwenye makabati pale mitaa ya Twiga na Jangwani. It's okay. Hiyo mambo ya kiatu ni individual performance za kuendelea kumsifia tu mchezaji wako. Kwa hiyo kama ni Baleke it's okay, kama ni mwanangu Feisal, unajua mimi Feisal napenda kumuua sana, lakini Feisal ni mtu ambaye muungwana, status zangu akiona na reply, reply vibaya, yani ni mtu muungwana. Kwa hiyo kwenye kumtania ni kunogesha nogesha tu zile sherehe za mpira Tanzania, lakini kama atakuwa ni yeye it's okay, kama atakuwa ni Jean ni sawa, kama atakuwa hata kama ni Afiz ni sawa, yani whatever. Mimi sema napenda kumuona top scorer akitokea katika wazawa. Unajua unapoona mzawa mtu kama Clement unasikia amekuwa top scorer, mtu kama Chilunda amekuwa top scorer. Yaani hata kama awe Simba awe Yanga unakuwa una feel vizuri kwa sababu unaiona future ya national team. Unapomuona George Mpole ameshinda hapa, ameenda kucheza soka la kulipwa, unafurahi. Hata kama striker wako Mayele alikuwa nyuma yake, alifanya kazi yake na yeye akafanya kazi yake kwa ubora zaidi, that's why akamshinda mwenzie. Kwa hiyo napongeza yoyote anayemuona mzawa tu anakuwa top scorer. Kama ni Baleke pia imeandikwa ni sawa, lakini mimi naiona Yanga ikishine collectively kuliko individually.
Sawa.
Huyu ni LastBorn, shabiki wa Young Africans. Nilikwambia kwamba pengine wiki hii hawana kazi ya kufanya, lakini umemsikia hapa. Wao wamekaa wametulia, wanamsubiri Azam FC waende wakamalizane naye siku ya Jumapili. Ni mechi kubwa ya ligi kuu soka Tanzania bara ambapo itatanguliwa na mechi kubwa barani Afrika, AFL African Football League, Simba Sports Club wanalunya sio watawaalika Al Ahly, mabingwa mara nyingi zaidi kwenye CAF Champions League. Itakuwa ni mechi katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini pia wananchi nao wana shughuli yao Jumapili. Umemsikia hapa LastBorn, lakini pia matokeo ya nani?
Nikupe matokeo ya Ijumaa hiyo.
Hiyo nipe matokeo.
Al Ahly anatokea Misri. Misri ni taifa ambalo tunaamini kuna mashehe wengi, kuna watu wa dini wengi ambao ni wa imani ya Kiislamu. Ijumaa tunaamini wote ni siku ya kuswali ya Waislamu, watu wenye imani ya Kiislamu. Sioni hiyo siku kama Simba anaondoka na ushindi pale katika dimba lake ambalo wanasifia viti ni vya kwao, TV ni za kwao, ile pitch ni ya kwao, wanasahau walisha miaka ya nyuma walishang'oa hadi viti kwenye ule ule uwanja leo wanaosifia. Naona Simba anaenda kupasuka magoli mawili, na inshallah panapo majaliwa mimi nitakuwa pale. Na yani Alhamisi nitakuwa nimechoka sana. Unajua Alhamisi na jambo langu. Alhamisi nitapokea degree yangu pale. Makolo waje niangalie pale Mlimani City.
Okay, hongera sana.
Kwa hiyo ule uchovu wa siku nzima ya Alhamisi naenda kufurahishwa na Al Ahly pale dimba la Benjamin Mkapa siku ya Ijumaa. Simba anakufa 2-0. Chukua hii mechi ikiisha utaamua mwenyewe kunitafuta, lakini utajua kabisa nilikwambia mechi imeisha 2-0.
Mimi nitakuwepo pale. LastBorn nitamtafuta, lakini kwa sababu ameyataka mwenyewe, pengine uchovu ambao atamalizana nao Alhamisi akikuta tena Ijumaa, shauri yake. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalam Aljadaziz Ali Shentembo. Picha nakupa Wilvin Trends na tunadhaminiwa na Vijana Real Estate. Hawa ni wauzaji wa viwanja vilivyopimwa na kwa gharama nafuu. Wanapatikana Tegeta, Tanzania, jengo la Chief House ghorofa namba 1. Unajipatia utaratibu mzuri wa kununua kiwanja kupitia Vijana Real Estate. Hadi wakati mwingine, mwana michezo, kwa heri.